Baba, tunakushukuru, nasema ni asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako za milele. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu, kando yako hakuna mwingine, ni wewe wa pekee. Asante kwa neema na kibali ambacho umetupatia asubuhi ya leo na mchana huu waliokuwa mbele zako. Sio wote wanaokubalika kusimama mbele ya Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu, lakini tunajua kwamba umeturuhusu, maana tunasikia uwepo wako ukiwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa kututembelea, asante kwa neema ambayo umetupatia ya kuabudu na kutaja ukuu wako na kutaja wema wako mchana huu wa leo. Tunaomba hata wakati huu tuendapo na kuketi chini ya miguu yako kuweza kusikia neno lako, naomba ukanene na kila mmoja wetu, kanene na kila hali ambayo imewakilishwa mahali hapa. Neno lako lilio hai likaleta uponyaji wa mioyo yetu, kaleta ushindi katika maisha yetu, ikahudumia kila mmoja sawasawa na mahitaji yake. Asante kwa wote ambao wamefika, wamekuja wakiwa na kiu. Bwana wahudumie, watembelee Bwana, timiza agano lako, timiza kusudi lako juu ya maisha yao. Asante kwa wageni, asante kwa kila ndugu na kila dada. Tunasikia vizuri kuwa na ushirika mbele zako tukiwa pamoja na wao. Asante kwa wingi wa rehema, neema zako za milele na milele. Tunafunika ibada hii na damu ya Yesu, tukitangaza ni ibada yako. Tunakemea yule mharibifu ambao unyemelea na kuiba neno la Mungu, ambao unyemelea na kuiba mawazo yetu ili tusipokee kutoka kwako wewe Bwana. Tunakemea kila madhabahu yote ambao ni ya kinyume na kuyashusha katika jina la Yesu. Madhabahu ya usingizi, madhabahu ya distraction, madhabahu yote ambayo ni kinyume tunayakemea katika jina la Yesu. Na tunaomba madhabahu ya Jehova Mungu aliye hai yakainuliwe mahali hapa. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukawe mateka wako wa kusikia neno lako. Kateke nyara kila sikio, kateke nyara kila wazo, kateke nyara kila moyo mchana huu wa leo, ili neno lako likapate nafasi na likatutende mema. Tukuka milele na milele, wewe Bwana wa majeshi, wewe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Nimekuja na Biblia, nataka ufungue nami kitabu cha Marko kifungu cha pili. Marko kifungu cha pili, hapo ndio mahali tunataka tusome mstari wa kwanza mpaka wa 12, na tutaenda tu polepole tukisoma pamoja. Nimekuta kwamba saa ingine tunaenda haraka na tunakuwa wengine hawafuati. Kwa hivyo tutaenda haraka lakini polepole, ili tukaweze kusoma kila mstari pamoja na Bwana ataenda kutubariki. Maandiko inasema hivi, mstari wa kwanza: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwepo na wakakisha kuivunja, wakaliteremsha gondoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwa kuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo anamwambia yule mwenye kupooza na kwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakamstaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa hii neema umetupatia na nafasi ya kusoma na kushiriki neno lako pamoja asubuhi ya leo. Tunaomba tunapoenda kusemezana neno hili, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nizungumze na wewe ambao uko hapa, na nataka nizungumzie ujumbe ambao nimeweka kichwa, ukiwa na Yesu hautoki vile umekuja. Lakini nataka nifafanue mambo kidogo kidogo ambao tumesoma hapa. Na jambo la kwanza ni kwamba maandiko inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikika ya kwamba yumo ndani, yumo nyumbani. Nyumba ambao aliyokuwa ameenda. Ukisoma sehemu zingine zingine za maandiko na ufafanuzi mbalimbali, ilikuwa ni nyumba ya yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, alikuwa anaitwa Petero. Na hapo mstari wa 4 inazungumza ya kwamba walibomoa dari wakaingia ndani. Nataka nitaje nyumba za wakati huo zilikuwa zinajengwa zikiwa zile ambazo tunaziita flat roof, zinafunikwa kabisa, lakini zinaachwa pengine kadirisha pale juu, ili pengine kukiwa na shida yoyote mahali ambapo watu wanaweza kutorokea. Ninaamini ya kwamba hapo ndipo mahali walipata nafasi na wakaweza kubomoa ili wakaweze kuteremsha ile godoro. Na mstari wa 5 inazungumzia juu ya Yesu kuona imani ya yule mtu ambaye alikuwa amepooza, na akasema ya kwamba amemsamehe dhambi zake. Ninaamini ya kwamba huyu mtu alikuwa amekuwa hawezi ama amepooza kwa sababu ya dhambi pengine alikuwa ametenda. Nataka kidogo tukaweze kwenda kwa ujumbe, na nimesema nazungumzia juu ya ukiwa na Yesu hautoki vile ambavyo umeweza kuingia. Ukiwa na Yesu, wakati wowote umekutana na Yesu Kristo, kila wakati ambao umekutana na Mungu mwenyewe, kila wakati umekaribiana na Yesu Kristo, Maisha yako huwa yanabadilika. Huwa kuna mambo ambayo upende usipende yatatendeka katika maisha yako, na ndiposa unaona ya kwamba tukiwa katika ibada kama hii tunajaribu kabisa kuliita jina la Bwana, tunajaribu kabisa uwepo wa Mungu ukashuke. Uwepo wa Mungu ukishuka, ni Mungu mwenyewe huwa ameshuka katikati ya watu kuweza kutenda yale ambao amekusudia kutenda juu ya maisha yao. Na wakati ambapo tumekutana na Yesu Kristo katika maisha yetu, hakuna yeyote anayekutana na yeye anabaki vile ambavyo alivyokuwa. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni Msamaria, wakati ambapo alikutana na Yesu pale katika kisima, maandiko inasema aligeuka akawa sio mtu wa ulimwengu tena. Mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na wanaume watano, kipindi kidogo tu cha kukutana na Yesu mwenyewe akabadilika akawa mwinjilisti. Na kila wakati ambapo kisoma maandiko, wale waliokutana na Mungu mwenyewe, Musa alipopanda kule mlimani akaenda akamaliza siku 40 akiwa na Mungu kule, aliteremka akawa hata sura yake imebadilika. Kwa sababu gani? Hauwezi kukutana na Mungu ukabaki vile vile ulivyokuwa. Wana wa Israeli walikuwa wanajua na walikuwa kila wakati wanajua ya kwamba ukikutana na Mungu utakufa, hauwezi kuishi kwa sababu umekutana na Mungu. Lakini sio hivyo kwetu sisi ambao tunaishi siku za leo, tunaishi kwa neema, na Mungu alitoka akapasua. Maandiko inasema wakati ambapo pasia ya hekalu ilipasuka, tulipewa nafasi ya kuweza kukutana na Mungu kila wakati katika maisha yetu. Na mimi ninazungumza nikisema juu ya huyu mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, mtu ambaye alikuwa amepooza. Mtu ambaye amepooza ni mtu ambaye hana nguvu, miguu yake haina nguvu, mikono yake haina nguvu, mgongo hauna nguvu. Hatujui ni kitu gani ambacho alikuwa amefanya. Kama ingekuwa ni wakati huu, pengine tungesema ya kwamba alikuwa ni mlevi na akagongwa na gari akaumia, ama aliumia akiwa amekuwa mtu ambaye kuna kitu kilikuwa kimefanyika katika maisha yake, akafika mahali ambapo maandiko inasema alikuwa amepooza. Alikuwa amepooza kwa sababu gani? Kuna dhambi ambayo alikuwa ametenda ilisababisha, na ndio tunaona jambo la kwanza la Yesu Kristo alilofanya. Jambo la kwanza ni kumsamehe dhambi. Alimsamehe dhambi kisha akaweza kumhudumia, na hiyo ndio desturi ya Mungu. Desturi ya Mungu ni kwamba kila wakati ambapo anataka kufanya jambo katika maisha yetu, lazima hatubadilishe tukawe ni watu ambao wanaokubalika mbele ya uso wake, na ndivyo ambavyo alivyofanya. Anasamehe mwenye dhambi kisha anamhudumia na anambadilisha. Ndivyo alivyofanya katika maisha yetu. Huyu mtu maandiko inasema alikuwa amewekwa katika godoro ambayo ilibebwa na wanaume wanne, watu wanne. Ninaamini ya kwamba walikuwa ni wanaume. Maandiko haisemi walikuwa wamemtoa wapi. Pengine walikuwa wamemtoa kule Kapese, pengine walikuwa wamemtoa Nairobi, pengine walikuwa wamemtoa kule Makueni, pengine walikuwa wamemtoa mbali, wamebeba huyo ambaye alikuwa ni mwenzao, wakabeba pengine wakafika mahali wakapumzika, wakaendelea na safari, wakasema hatutachoka, ni lazima tumtafute mwana wa Daudi, lazima wewe ukaweze kupona siku hii ya leo. Maandiko inasema Walienda wakafika, na walipofika mahali pale Yesu alipokuwa, wakakuta nyumba imejaa na watu nje wamejaa, milango imejaa na madirisha imejaa. Inanikumbusha hivi karibuni tulienda harusi kule katika pwani kule Msambwe, tukakuta harusi ilikuwa imejaa, watu wamejaa ndani ya kanisa na madirisha yamejaa na milango imejaa na nje imejaa, na ilikuwa ni kanisa kubwa. Kusiri nini? Kulikuwa na kijana yule alikuwa anaoa, alikuwa ametoka pale, na kwa sababu ya hiyo mtu ambaye alikuwa amejulikana hata pale kanisani, kukawa na umati umefunganika kila mahali, na ninaamini ya kwamba hao walienda wakakuta kanisa limejaa, nyumba ya Petero imejaa, hakuna mahali ambapo wanaweza kuingilia. Lakini wakasema hata hivyo kama tumefika na yuko pale ndani, kama tumefika na yuko pale ndani, kama tumefika na kama Yesu yuko pale ndani, hatutarudi, hatutarudi hata liwe namna gani. Hii nyumba tutaibomoa, hii nyumba tutaingia ndani kwa lazima, ni lazima huyo akaweze kupona. Haleluya, haleluya. Unajua hii ni mambo makubwa sana. Haleluya, ni mambo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini ya kwamba hao watu wanne walikuwa ni marafiki. Haleluya. Hawakuwa watu ambao ni wa nyumbani, lazima wawe walikuwa ni marafiki. Haleluya. Lazima walikuwa ni marafiki. Watu wa nyumbani watakurudisha tu. Haleluya. Takwambia wacha tutaendelea na kuomba. Haleluya, tutaendelea na kuomba. Huko ni mbali. Haleluya. We kaa tu vile umezoea kukaa. Sawa sawa. Lakini hao wakambeba, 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 wakaenda wakafika. Haleluya. Na wakachukua hatua. Naamini ya kwamba hiyo nyumba ilikuwa na ile stairs ya nje ya kupanda juu. Wakapanda kwenye stairs, wawili wameshika godoro mbele, wengine wawili wameshika godoro nyuma, wakapandisha kule juu, wakatafuta mahali kulio na dirisha, mahali ambapo pako wiki, wakabomoa, wakapanua na wakateremsha, wakamwacha pale katika miguu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kamwacha pale, kamwacha pale. Wakakaa sasa, wacha tuone. Haleluya, wacha tuone. Sijui kama waliteremka ama waliendelea na kuchungulia wakiwa pale juu kile kitatendeka. Amen, haleluya. Waangalie kama ingekuwa ni wale manabii wa siku hizi wamemwambia rudisheni mtu wenu vile mmemleta, hamjui vile ambavyo tunafanya katika kanisa hili. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu alipoona, maandiko inasema alishangazwa na hiyo imani, akashangaa akasema, hai, sasa si imekuwa ni imani ya juu sana. Amen, haleluya. Na akamwambia, maandiko inasema alimwambia yule mtu, sasa dhambi zako zimesamehewa. Haleluya. Na baadaye akamwambia, chukua godoro lako uondoke. Amen, haleluya. Na yule mtu, maandiko inasema ndiye alikuwa wa kwanza kutoka pale. Akachukua godoro lake mara moja na akatoka pale mlangoni. Akitoka watu wakashangilia, watu wakasahau kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wakapiga vivijo, wakapiga deremo, wakatoka. Anaamini wale ambao walikuwa wamemleta wanne, nao kama walikuwa pale juu waliteremka mbio, wakaambatana na yeye wakaenda kabisa. Haleluya, haleluya. Kaenda kabisa, hawakukaa mahali pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana haja tena na godoro, hana haja tena na kusaidiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alithubutu kukaribia mahali ambapo Yesu yuko. Amen. Mahali ambapo Yesu yuko. Na mimi nasema hivi, kikutana na Yesu, kikutana na Yesu katika maisha yako, hautoki vile ambavyo ulivyokuja. Huyu aliteremshwa juu Na akatoka na mlangoni. Na ndivyo ambavyo anafanya katika maisha yetu. Yesu anafanya hivyo katika maisha yetu. Kikutana na yeye umkamate vizuri. Kukutana na yeye umpatie nafasi katika maisha yako. Kikutana na yeye na ujiachilie kwa ajili yake. Mwambie sasa mimi na wewe. Mwambie sasa sikuachi. Mwambie sasa hata hali zikiwa namna gani, nitakuwa na wewe, nitatembea na wewe, nitaishi na wewe, sikuachi ng'o. Hata hali ziwe namna gani, hata mambo yabadilike namna gani, sikuachi. Ukikamata Yesu vizuri, maisha yako yanabadilika, hali zako zinabadilika, njia zako zinabadilika, kila kitu ambacho kinatajwa na wewe kinabadilika. Huyu alikuwa anaitwa kiwete, pengine akidharauliwa mtaani, akiambiwa wewe nilikwambia wachana na wizi, na ukaendelea ukaumizwa. Unaona sasa ujiwezi, umekuwa ni kiwete, mtu ambaye asiyeweza kujisaidia. Lakini wakati amekutana na Yesu, haijalishi dhambi zako zimekuwa zinyekundu namna gani, haijalishi umeua, haijalishi umetenda nini, haijalishi maisha yako imekuwa namna gani, lakini siri ni kwamba kila wakati ambapo umekutana na Yesu na umekamata vizuri, umekamata vizuri, umesimamia wokovu wako, hata hali zikiwa namna gani, unatembea ukiwa wewe unajua wewe umeshajitoa kwa ajili ya Bwana. Hakuna wakati ambapo utaweza kuaibika katika maisha yako. Haleluya! Hakuna, nataka nikwambie hakuna. Mambo huenda yakawa kuna kutimiza, kwa sababu tunajua wakati ambapo tulimpokea Yesu, maandiko inasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Haleluya, haleluya. Lakini hata ukitingizwa, hata hali zikiwa namna gani, ukiwa na Yesu atakutetea. Ukiwa na Yesu hatakuficha uchi wako. Ukiwa na Yesu atakuponya magonjwa yako. Ukiwa na Yesu hata shida zikiwa ziko nyingi, hata mvua ikikosekana katika sehemu hii, hautakosa chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye atasimamia maisha yako. Wakati ambapo Elija alikuwa kumekuwa na ukame, maandiko inasema alilishwa na kunguru. Maandiko inasema wakati ambapo Isaka kulikuwa na ukame, alilima shamba wakati wa ukame na akalima mara 100. Kwa sababu gani? Ukiwa na Yesu uko na vyote. Maandiko inasema tukiwa na Yesu tuko na vyote, hakuna kitu chochote ambacho tumekosa. Mambo ya kiroho tuko nayo, mambo yote ambayo tunahitaji hapa ulimwenguni tuko nayo. Unajua shida, shetani anataka tukatafute, tung'ang'ane tukitafuta bila Yesu. Haleluya! Na kwa sababu ya hiyo tunakosa, kwa sababu hatuko ndani ya Yesu. Yesu hayuko ndani yetu. Haleluya! Tunatafuta na tunang'ang'ana na tuko na bidii, lakini tunatafuta kando. Ni kama kutafuta kitu ambacho kimefichwa pale nje, kiko pale nje, na tunatafuta hapa nyumbani tena, na tuna bidii kabisa ya kuvunja maukuta, ya kubomoa floor, tukitafuta kitu ambacho tunajua kiko humu humu, lakini kiko kule nje, ama tunatafuta nje na kiko ndani. Na hiyo ndio shida ambao tuko naye. Tunataka kung'ang'ana kabisa katika maisha yetu, tukitumia nguvu zetu, tukitumia akili zetu, tukitumia uwezo wetu, lakini tukiwa nje ya Kristo. Maandiko inasema hii, inasema katika Ephesians kifungu cha kwanza mstari wa 3 ya kwamba tumepewa kila kitu cha kiroho ndani ya Kristo Yesu. Yule Yesu aliye ndani yako amejaa yale mambo ambayo ni ya kiroho kwa ajili yako, na umepewa vyote, vitu vyote vya kiroho. Vitu vya kiroho ni kitu gani? Amani ni kitu ya kiroho. Umepewa amani, usihangaike kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Umepewa upendo, ukaweze kupendwa na ukaweze kupenda kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
Roho, ukaweza kupigana vita vya kiroho. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa Mungu, umepewa ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Vyote ambavyo ni vya kiroho, umepewa wokovu, umepewa kila kitu ambacho unahitaji ndani ya Kristo Yesu. Ukimkamata tu Yesu Kristo, umekamata vyote vya kiroho, vyote ambavyo alipewa. Alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na ulimwenguni. Hako na kila kitu. Siri ni kukatafuta ukiwa nje ya Yesu Kristo na kukosa kuishi, na unaishi maisha ambayo ni ya katikati ama ni ya kando, ukiwa unastahili kuwa ndani. Haleluya! Unakosa, unahangaika sana. Wapendwa, wanahangaika sana. Haleluya, wanahangaika sana kwa sababu kule hawako na huko hawako, wako mahali. Haleluya. Nasema hii maombi tunaomba hata haitusaidii, inasaidia. Wewe ndio uko kando. Haleluya, inasaidia. Wewe ndio hujagusa pindo, wewe ndio haujaingia ndani, wewe ndio haujapasha sauti. Sio vipofu wote waliokuwa Yeriko walifunguliwa macho, ni Bartimayo peke yake. Haleluya, alitamani kumkaribia Yesu, kasema hata kama mnanikataza nitaitana. Kapiga kelele, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mpaka Yesu akasimama akamgusa Yesu. Kipewa karibu na Yesu, kimpata Yesu unapata vyote. Wewe unaweza kuhangaika siku nyingi sana ukitumia nguvu zako, na watu wanang'ang'ana. Wapendwa, watu ambao wanaenda kanisani, watu ambao wameokoka, waliombewa, wakabatizwa, hata pengine wakajawa na Roho Mtakatifu, lakini imani ikatingizika na wakakosa kurudi katika njia ya Bwana. Wanahangaikia kanisani. Haleluya, haleluya. Ndio unaona kanisa ni dhaifu kwa sababu wengi wametingiza. Haleluya, na hawajarudi ndani, hawajaingia, hawajarudi ndani, bado wanahangaika ndani wakiwa ndani, lakini ndani ya nchi. Haleluya, haleluya. Wanahangaika kwa sababu gani? Kwa sababu hawajagusa pindo la Yesu. Huyu ambaye aliyeponywa, ninaamini ya kwamba kuna wengi walikuwa pale, wengine wakiwa madirishani, wengine wakiwa milangoni, wengine wakiwa kule kwa umati, kule kwa compound, wakisema leo sasa sisi hatutaweza kuhudumiwa kwa sababu kumejaa, na wakarudi wakiumwa na mgongo, wakarudi wakiwa na shida, magonjwa ya ukoma, wakarudi wakiwa na saratani, wakarudi na shida zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakukaribia mahali ambapo Yesu alikuwa. Lakini yule ambaye aliteremshwa, akateremshwa, akasema teremsha, usiogope, hata nikianguka najua niko na imani. Hakuna ugonjwa ambao unazidi ule ambao niko nao, hakuna shida ambao inazidi ile ambao niko nayo. Hata nikienda kuanguka nivunjike mahali, hiyo ni shida tu juu ya shida, lakini mwana wa Daudi najua anaweza kuniponya. Akaniponya hii ambao ni kupooza, na akaniponya hata nikiumia. Haleluya. Na akasema angusha, teremsha, bora niwe na yule aliye pale chini. Haleluya. Na akateremsha kiwa pale, kiwa amekamata moyo wake namna hii. Najua maandiko inasema alikuwa tu amebebwa na godoro, hakuwa anabebwa na kitanda. Kitanda unaweza kufungiwa vizuri na kamba ukateremshwa, lakini godoro si inaachiliwa tu, ama kuna njia nyingine ya kuteremsha mtu? Haleluya. Si ni kuachilia tu godoro iteremke. Kateremka, kaanguka pale. Yesu akiendelea na kuongea neno, akaona lidude hapa limeanguka. Kaangalia akakuta ni mtu. Kaangalia juu akakuta watu wanne pengine wakamfanya hivi. Haleluya, haleluya. Akaangalia kwa sababu ni Mungu, akajua kila kitu. Haleluya. Kajua hapa hii ni imani kali. Mtu ameletwa, wamebomoa juu na ameshushwa, akashuka pale, akaweza kuhudumiwa. Amen. Akapona. Maandiko inasema alitoka pale akiwa amepona. Wewe ambao uko hapa, ninajua Sisi tunapitia, in fact tunaishi maisha ambayo ni magumu sana. Tunaishi nyakati mbaya. Zile nyakati tunaishi ziko na mashida ya kila aina, ziko na matatizo ya kila aina. Tunapitia hali ngumu, tunapitia vipindi vigumu. Tumekuwa sasa hata tunategemea nguvu zetu zaidi kuliko kumtegemea Mungu. Maandiko inasema hivi katika Warumi 11 mstari wa 11 inasema yule ambaye anayemtumainia Mungu hatawahi aibika. Tunajua ya kwamba Mungu wetu ni muweza wa kila jambo. Maandiko inasema katika Luka 1:37 ya kwamba hakuna lolote asiloliweza. Hali yako hata ikiwa namna gani, Mungu anaiweza. Hiyo shida ambayo unahangaika nayo usiku na mchana, unahangaika, unatembea kwa majirani, unaenda unawauliza, je, hili tutafanya namna gani? Nimeteseka katika hii boma, nimepitia kipindi kigumu, sina chakula, sina la kufanya. Unahangaika, umetasema nimeteseka na maisha, hata nimefika mahali pa kuinua mkono. Huna haja ya kuinua mkono. Haleluya! Huyo alikuwa ni mtu mbaya, mwenye dhambi. Haleluya! Alikuwa anajua kabisa hii shida ambayo niko nayo ni kwa sababu ya dhambi, lakini hata hivyo akasema wacha niende. Haleluya! Kaenda, kaenda. Hakuwa anaogopa, kwa anajua Mungu wetu ni wa neema. Amen, ni wa neema. Na sisi ambao tuko hapa, wakati mwingine tunasema, tunajisikia kwamba hata nikiomba Mungu hawezi sikia. Unaangalia zile shida ambazo na zile mambo ambao shetani amekuongoza kuweza kutenda, unajipuuza kabisa, naona kwamba huwezi. Haleluya! Hata kuomba nasema sasa nitaanzia wapi? Natafuta mchungaji akuombee, natafuta dada akuombee, unatafuta hali njia yoyote ambao utaweza kuombewa, na ni sawa, sio vibaya, sio vibaya, lakini pasia ilipasuka. Haleluya! Huko na uhuru wa kumwendea Bwana, naweza kuomba, na maandiko inasema kaweza kupata kile ambacho unataka. Siri ni kumfikia Mungu na kumpatia hoja za moyo wako. Kuna haja ya kuhangaika. Kwa hivyo tumepewa kila kitu cha ndani ya Kristo Yesu. Tumepewa gharama zote za kiroho na kila uweza wote wa kiroho, ndivyo maandiko inasema kwa Waefeso kifungu cha kwanza mstari wa 3. Na ukisoma John chapter 10 verse 10 inasema hivi, inasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele. Yesu alikuja tuwe na uzima teletele. Uzima teletele sio kuhangaika na shida za ulimwengu. Uzima teletele sio maisha ya kudharauliwa na kudhihakiwa. Uzima teletele sio kulala na njaa. Uzima teletele sio kuwa hauwezi kwa sababu umekuwa mgonjwa miaka na miaka, hauwezi kwa sababu mambo imekuwa hakuna tiba katika maisha yako. Ukiwa na Yesu anasema hata hali zikiwa ni ngumu, nira yangu ni nyepesi. Atakuwezesha hata maisha yakiwa ni magumu, atakuwezesha. Somehow atafungua mlango, somehow atakuonyesha njia, somehow ataleta kibali fulani katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na Yesu hauwezi kukaa vile ambavyo ulivyokuwa. Haleluya! Huwezi kukaa ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako. Haleluya! Huwezi kukaa hivyo. Siri ni umpate. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tunapitia sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana. Umpate Yesu. Yesu unampata namna gani? Wewe umeokoka. Wewe umeokoka, na kwa sababu umeokoka unastahili kuishi vile Bwana anataka. Anataka uishi namna gani?
Alisema rafiki yangu ni yule ambaye anayesikia amri zangu na kuzitii. Huyo ndio rafiki. Kisoma Yohana naamini 14, anasema yule ambaye anayesikia sauti yangu na kuitii, yule ambaye anayesikia sauti yangu na kuitii, huyo ndiye rafiki. Na ikiwa tutasikia sauti yake na kuitii, anasema ataingia ndani yetu, na Mungu Baba ataingia ndani yetu, na Roho Mtakatifu ataingia ndani yetu na kufanya makao ndani yetu. Ukiwa na Mungu ndani yako huwezi kuwa maskini. Haleluya! Maanake Mungu wetu si maskini, ama sivyo? Ama sivyo? Umaskini utasonga mbali na wewe, utasonga mbali ukiwa na Yesu ndani yako. Maandiko inasema hivi katika Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 9, anasema yeye Yesu Kristo alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Ukiwa na Yesu ndani yako, wewe tayari ni tajiri. Haleluya! Uko na gharama zote za kiroho na uko na utajiri wa mbinguni na wa hapa ulimwenguni ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Kwa sababu ya hiyo, wapendwa, nataka niseme nini? Nataka niseme kuna umuhimu wa kumtafuta Yesu na kumkamata. Kuna umuhimu wa kumtafuta Yesu na kumkamata bila kumwachilia. Hata shida zikija, usimwachilie, usiachilie. Wengine wanataabika, wanasema hata hii wokovu sioni kama unanisaidia. Watu wengi wameacha wokovu kwa sababu ya shida kidogo ambao wamepata. Wanasahau ya kwamba hiyo shida wako nayo imekuja wakiwa bado wako hai. Ukiwa uko hai bado Bwana anaweza kufanya lolote, na yeye ndiye amekupatia huo uhai ambao uko nao. Unasahau uhai ambao amekupatia, unaanza kuangalia shida ndogo ndogo ambao uko nazo, na unaanza kumkashifu Bwana. Sema Eloi Eloi, Mungu wangu umeniacha. Hajakuacha, si amekupatia uhai. Sasa uhai na shida, kile muhimu ni nini? Haleluya! Si uko hai, pengine hata uko na miguu yako yote miwili haujapooza kama huyu mtu. Huyu mtu ambaye alikuwa anabebwa na godoro, bado unatembea uko na miguu yako miwili. Haleluya, haleluya! Bado unakula sima na unalala unaamka, lakini unasema huyu Bwana sijui shida nimepitia alikuwa wapi? Yesu hajabadilisha makao yake. Haleluya, hajabadilisha makao, makao yake iko vile vile. Alisema ninaenda kuwatengenezea makao na nitakuja kuwachukua. Kama hajakuja, makao yake bado iko pale. Wakati alikuwa anakubariki, alikuwa hapo hapo kwa hiyo makao, hajaondoka akaenda seksheni nyingine ya ulimwengu ama ya mbingu. Wewe ndio uliondoka mahali katika position yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo ambao wakati mambo yamekuja yakawa ni magumu, kaanza kusema hata huu wokovu sioni kama unanisaidia. Haleluya, haleluya, sioni kama unanisaidia. Na Bwana ndiye amekuweka uhai, Bwana ndiye anakudumisha, Bwana ndiye amekubariki na watoto, Bwana ndiye amekupatia vyote, na ulipokea kutoka kwa Bwana na ukafurahi na ukamshukuru. Lakini sasa kitu kidogo kimeharibika, mti wako ambao wa kivuli umekauka, kama ule mti wa Jona, unaanza kumlilia na kumkashifu Bwana aliyekutoa ndani ya samaki, ikiwa ndani ya bahari, akakutoa akakuwezesha kutoka hapo ukiwa hai, na sasa unaanza kulalamika ati mti wangu umekauka. Na sisi ndio tunakuwa wepesi namna hiyo, tunakuwa shida ndogo ikitokea tunasahau yale mambo makubwa ambao Bwana ametutendea. Maandiko itusaidie ya kwamba ndio shida zitakuja, lakini bado tukiwa hai, Bwana ndiye ametupatia nafasi ya kuwa hai. Yeye ndiye anayetuamsha asubuhi tukiwa na afya. Hata tukipitia hiyo shida, Bwana bado hako pamoja nasi, na tukiwa pamoja na Bwana lolote linaweza kutendeka katika maisha yetu.
Katika maisha yetu. Tukiwa na Bwana kuna jambo lisilowezekana. Haleluya, haleluya. Kiwa tu hapo na Bwana, kiwa na yeye, kiwa na yeye. Huyu alipona kwa sababu alishukishwa tu hapo. Maandiko inasema walienda wakapasua dari mahali ambapo Bwana alikuwa hapo chini. Hapo kiwa na Bwana hapo karibu na wewe ama ndani yako, hakuna lolote ambalo haliwezekani. Sijui ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Angalia huyu mtu. Huyu mtu alikuwa na shida nyingi sana. Alipitia kipindi kigumu sana. Akawa dhambi ikawa imemletea shida, shida. Maisha yakabadilika, yake yakabadilika. Alikuwa pengine ni mtu ambaye alikuwa anakimbia marathon, akajikuta sasa amepooza. Alikuwa ni mtu ambaye pengine alikuwa na mali yake, biashara za nguvu, kajikuta ameweza kupooza, hawezi tena, hawezi tena. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu alikuwa na marafiki. Sio marafiki kama ni watu walikuwa wanafanya biashara na yeye, wakasema huyu mwenzetu tutahakikisha tuone akitembea, tutahakikisha tuone hakiwa mzima, tutahakikisha kama Yesu anaponya, kama Yesu anaponya tutampeleka, hata kama tutavuka mabonde mangapi, hata kama tutavuka milima mingapi, tutamfikisha kwa mwana wa Daudi, hata mke kitu huyu mwenzetu apone, tuanze kufanya biashara na yeye. Haleluya, tuendelee vile ambavyo tulivyokuwa tunaendelea. Marafiki wakaacha biashara zao. Unajua kuwa na rafiki mwema ni kitu muhimu. Rafiki wa karibu. Haleluya, rafiki wa karibu. Na huyo rafiki wa karibu, kisoma katika kitabu cha Methali 18:24 inasema kuna mmoja ambaye ni rafiki wa karibu kuliko ndugu. Huyo rafiki wa karibu fanye kuwa ni Yesu Kristo katika maisha yako, mtu ambaye unaweza kumuita usiku wa manane, mtu ambaye unaweza kumtegemea, mtu ambaye unaweza kumkabidhi familia yako. Ukienda safari unamwambia Yesu Kristo, ninakuachia hii familia, ninakuachia watoto, mimi nimelea, lakini nimefika mahali ambapo sasa uchukulie kutoka hapo. Haleluya, naweza kumpatia maisha yako na vitu vyako vya thamani. Huyo ni Yesu Kristo, rafiki wa karibu. Siri ni ukamate na usiachilie. Siachilie asubuhi, siachilie jioni, siachilie, siachilie. Asiwe uko na yeye ukija kanisani, kitoka nje unamweka kando. Haleluya, unamweka kando. Kuna sijui kama ni hadithi nilisikia ya mama wawili walikuwa wanateta na walikuwa wameokoka, kateta teta kabisa, na mmoja akasema, unajua naweza kumweka huyu Yesu chini tukaonana vizuri. Haleluya, haleluya. Akamweka Yesu chini, akawa sasa akabadilika sasa, akawa mtu wa ulimwengu. Kamweka Yesu chini, na alipomweka chini tu naye Yesu akachukuliwa, kawa sasa hana wakati wa kumrudia huyo Yesu. Haleluya, kwa sababu alimweka chini. Simweke Yesu chini. Haleluya. Hujui kama unajua adui huwa anasikia. Nasema sasa twende tuchukue, tukamate mtu, tusimpatie nafasi ya kumrudia Yesu. Amen. Kwa hivyo kamata Yesu na umdumishe Yesu. Kifanya namna hiyo, maandiko yanasema ya kwamba uko na kila kitu, kwa sababu ukiwa na Yesu uko na kila kitu. Yeye anasema hivi, anasema yeye ndiye njia ya kweli, njia ya kweli. Ukiwa na shida, Yesu ndiyo njia ya kweli. Haleluya. Yeye ndiye njia ya kweli. Ukiwa unataka kufanya biashara, yeye pia ndiyo njia ya kweli. Ukitaka kufanya kujenga, yeye ndiye njia ya kweli. Ukitaka kuishi maisha mazuri, yeye ndiye njia ya kweli. Ukitaka kuwa na matumaini ya mbingu, yeye ndiye njia ya kweli. Haleluya. Ndiye njia ya kweli. Njia ziko nyingi, mitego mingi, njia za kichochoro ziko nyingi, lakini Yesu peke yake ndiyo njia ya kweli. Kwa hivyo leo nataka nikuhimize, kamate Yesu vizuri. Mkamate Yesu. Hata shida zikiweko, kamate Yesu. Hata hali zikiwa namna gani, kamate Yesu. Wewe mdumishe tu, Kwani ni nini? Hatuishi hapa ulimwenguni siku zote. Hizo siku tunaishi, situkae tu tukiwa na Yesu ndani ya maisha yetu. Situmtegemee tu, tuone vile ambavyo anavyotuongoza, anavyotuelekeza katika maisha yetu. Tumkamate tu, tukatembee tukiwa ndani yake, na tukajaribu kabisa kutafuta kumpendeza na kuishi kulingana na kusudi lake katika maisha yetu. Unajua ni kwa sababu gani ambao tunatafuta kumpendeza Bwana? Ni kwa sababu wakati ambapo tunaenda mbele zake na kumwambia ya kwamba Bwana, tuko na mahitaji, Bwana tunahitaji kitu fulani, tunakuwa na confidence ya kumfikia Bwana. Haleluya! Kwa sababu tunajua ya kwamba hana shida na sisi. Kama ni matendo yale ambayo amesema tutende, tumetenda. Kama ni sauti yake tumesikia na tumeitii. Hiyo inatupatia confidence ya kwenda mbele zake na kuweza kupokea kile ambacho Bwana ameweka. Wakati ambapo tumekuwa tumeenda kando na mapenzi yake, inakuwa ni ngumu kumfikia Bwana, na kwa sababu ya hiyo tunaendelea kuwa na shida. Lakini tukimpata Bwana hatuwezi kukaa vile ambavyo tulivyokuwa. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tu nikuhimize, ni vizuri kuwa na rafiki wa karibu ambaye ni Yesu Kristo. Rafiki wa karibu anakuwa kama hao watu ambao walikuwa ni wanne, ukiwa na shida utasaidika. Akumbuka wakati ambapo nilikuwa ninafanya kazi miaka ya 79, kuna rafiki yangu tulikuwa tunatembea na yeye na tunafanya kazi na yeye. Kituona mchana tukila mahali utakuta tuko pamoja, tukitoka kazini tatuona tuko pamoja, tukienda kunywa chai saa 4 unatuona tunaenda pamoja. Na siku moja tukiwa tumeachana, ameenda nyumbani akakutana na wakora, akapigwa hapa kwenye kichwa, akaumizwa. Najua wakora hawana huruma, akagongwa na akanyang'anywa kule Eastleigh. Haleluya! Kaenda nyumbani akalala, akaona kama hakuumia, na kwa kweli hakuwa ameumia sana physically, lakini kumbe kuna injury ambao imefanyika katika kichwa yake ndani, katika ubongo kuna kitu ambacho kuna damage ambayo imefanyika, na tukawa ile damage ambayo ilifanyika ikafanya hawe ni mtu ambaye sasa amekuwa anaitwa epileptic kama inaitwa nini, akawa anaanguka, amekapata ugonjwa wa epilepsy. Amen. Kifafa, akawa na mgonjwa wa kifafa. Haleluya! Akawa na ugonjwa wa kifafa. Haleluya! Kaanguka hapo kazini siku moja. Kwanza alianguka nje, nikiwa na yeye, tunatoka lunch, tumekula githeri na uji, tumeshiba, kaja akaanguka hapo karibu na kazini. Nikashtuka sana, nikashtuka kabisa, kwa sababu niliona huyu sasa ameenda, amekufa. Haleluya! Watu wakakuja mara moja, mwingine akatoa sijui kalamu akamweka kwenye meno, na kukaa kidogo akainuka, kashtuka, akainuka, na akawa ni kama hako dizidizi, tukaingia kazini. Haleluya! Nikashtuka kabisa na hiyo hali yake, na kumbe hiyo ndio mwanzo wa mambo mengi. Akawa sasa wakati wowote nikitembea na yeye na siwezi kumwacha, kwa sababu sasa hata ndio ananihitaji zaidi, kwa sababu ni rafiki yangu na anaweza kuanguka kukiwa hakuna mtu wa karibu. Tukawa tunaandamana kila wakati, akienda lunch niko na yeye, akienda dukani niko na yeye, akitoka tu nje niko na yeye, na alikuwa anaanguka, naanguka, naanguka, naanguka. Haleluya, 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 popote barabarani. Na ikawa ni kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma sana. Haleluya. Lakini nikavumilia hiyo hali kwa sababu ni rafiki yangu.
Mambo hubadilika katika maisha yetu. Haleluya. Tunaweza kuamka tukiwa tuko sawasawa na mchana mambo yakabadilika, lakini je, hali zikiwa namna gani? Zikiwa namna hiyo, ni nani wa karibu ambaye unaweza kumtegemea? Wakati huo sikuwa na jawabu kama hii hao wanne waliokuwa nayo wa kukimbia kwa mwana wa Daudi, kwa sababu nilikuwa sijaokoka. Kwa hivyo nikawa sijui ya kwamba mwana wa Daudi anaweza kusaidia. Kwa sababu ya hiyo kukawa kuna shida, ni kuhangaika na shida na kufadhaika na shida. Lakini wewe umeokoka, wewe unajua suluhisho ya mambo ya kiroho. Siri ni kwamba ukamate Yesu na usiache. Tembea na yeye ukienda kazini, tembea na yeye ukiwa mahali popote, ukiwa shambani, usimweke chini, dumisha wokovu wako. Paulo alisema tupiganie wokovu kwa machozi. Tunapigania kwa machozi namna gani? Wakati ambapo majaribu yanakuja katika maisha yetu, yanakuja kututingiza tutoke kwa imani, unang'ang'ania hapo ndani, ukitoa jasho, ukitoa makamasi, ukitoa machozi, ukisema Bwana, sikuachi, sikuachi, niko na wewe, hata kama hali hii itanimaliza, nitasimama na wewe. Haleluya, haleluya. Vitisho vinakuja, maisha yanabadilika na hali zinageuka, lakini je, rafiki yako wa karibu ni nani? Mpe Yesu nafasi katika maisha yako na umdumishe. Amen. Na utasaidika hata hali zikipita namna gani. Watu wa Mungu wanapitia mambo, wanakaa tu, nakuta kamzee wengine wana juzi juzi tulimtembelea Bishop Mutua tukiwa na mke wangu, amezeeka lakini bado hako sawasawa, hako sawasawa, hako sawasawa. Hata wazee wale ambao wamedumisha wokovu huwa ni tofauti na wazee wale wengine. Amen, haleluya. Nakuwa ni tofauti. Hata wamama, hata wakiwa wamepitia mambo magumu namna gani, wakiwa na Yesu huwa wako tofauti na wale wengine. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema hivi katika kitabu cha kwanza cha Yohana 4:4 inasema aliye ndani yetu, aliye ndani yetu ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Yule hapo ndani yako ni mkuu. Hiyo hakiwa tu ndani yako, hata ile ukuu wake ambao uko ndani yako utafanya utofauti mkubwa katika maisha ya mtu ambaye ameokoka. Amen. Saa ingine hatujui. Unajua, unaweza kuwa unapitia mahali wachawi wakatoroka hiyo njia, na wewe hujui, unaona tu unaenda kwa shughuli zako. Amen. Naenda kwa shughuli zako. Naweza kukutana na watu wakashtuka. Wakati mwingine nikitembea Nairobi nilikuwa nakutana na watu naona wanashtuka, wanashtuka, yani wanashtuka, mtu anashtuka, unabaki ukishangaa sasa kwa nini anashtuka? Haleluya. Lakini kuna kitu. Wengine wanakuangalia, wanaangalia mbali kabisa. Kwa sababu gani? Kuna kitu wameona ambacho ni tofauti, na wao wanaona ni kawaida tu, lakini ni kwa sababu kuna aliye mkuu ndani ya maisha yako. Anatokana na nini? Kudumisha imani, kudumisha Yesu Kristo. Kwa hivyo kama umeokoka, usiache, usiwahi acha, wala usiwahi punguza chochote, wala usiwahi mruhusu shetani achukue nafasi katika maisha yako. Ndani ya wokovu tudumu hapo, hata hali zikiwa namna gani. Kama tulimpokea Yesu na tukamkaribisha tukiwa na shida na tukiwa wenye dhambi, dumisha kabisa. Ikiwa hujaokoka, peana maisha yako kwa Yesu. Yeye ndiye njia ya kila kitu ambacho unahitaji katika maisha yako. Hivyo ndio maandiko inasema katika Yohana 14 mstari wa 6. Haleluya. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Nataka uzima, Yesu Kristo anatosha. Haleluya, anatosha. Nataka njia ambayo ina udanganyifu, Yesu Kristo ndio njia. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo dumisha, na ukimpata mambo yako yanabadilika. Nataka tukaweze kuomba Wewe ambao uko hapa, sijui umepitia hali gani, sijui maisha yako yamekuwa yakikusukuma uelekee upande gani, lakini nataka nikusaidie na neno hili. Kama kuna kitu kimekuwa kikikunongonezea ya kwamba hii wokovu ni jambo la kawaida, nataka ubadilike. Si kawaida, si kawaida. Tukatuombe pamoja. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako ambao tumeweza kuzungumza pamoja mchana huu wa leo. Hakika wewe ni rafiki wa karibu. Hakuna wakati wowote tutakuja kwako tukiwa na shida kaweze kuacha tukarudi vile ambavyo tumekuja. Wale waliokuita mwana wa Daudi wakiwa na ukoma uliwaponya. Mungu wetu na Baba yetu, kwa kuwa wewe umejawa na rehema, umejawa na neema. Kati ambapo ulikutana na mjane akiwa kijana wake wa pekee amefariki, ulimfufua na ukampatia yule mama, ukamfuta machozi, kwa sababu wewe ni rafiki wa karibu. Upendo wako ni wa ajabu katika maisha yetu, wala hakuna mwingine kama wewe Bwana Mungu wa rehema na neema. Tunakushukuru kwa yale ambayo umetenda katika maisha yetu. Tunajua hata kufika mahali tumefika ni wewe Bwana, na tumepitia mambo mazuri na mambo mengine hayakututia changamoto za kupendeza, lakini wewe Bwana haujatuacha hata kamwe. Ninaomba katika jina la Yesu ukatuwezeshe tusiwahi badilisha mahali ambapo tumesimama, tusiwahi badilisha uhusiano wetu na wewe. Hata shida zikija, hata hali zikiwa namna gani, tukawe na imani kama huyu ambaye aliyekuwa amepooza alipelekwa kwa imani, akashukishwa kutoka kwa dari kwa imani, na kwa imani akapokea uponyaji, akatoka na mlango wa mbele akiwa aliingia kupitia kwa dari. Ninaomba katika jina la Yesu, wewe Bwana ambao ni Mungu unayejua kila hali ambao tunaopitia. Ninajua kuna wengine wako hapa na wale waliotangulia kutoka wanapitia kipindi kigumu. Ninaomba mkono wako ukawe juu ya maisha yao. Neno uliotamka na ukasema umesamehewa dhambi zako, kawaambia chukua godoro aende. Ninaomba katika jina la Yesu ukatamke juu ya kila anayepitia hali ngumu mchana huu wa leo, anayepitia hali za magonjwa, ninatamka uponyaji kwa uweza wako na nguvu zako. Ulituahidi uzima na uzima teletele, nawe ukiwa ndani yetu, hakuna wakati Mungu atakuwa na homa, hakuna wakati Mungu atakuwa na magonjwa ya saratani. Wewe haugonjeki, na kwa sababu uko ndani yetu hatustahili kugonjeka, ijapokuwa majaribu yatakuja na tuko katika ulimwengu wa majaribu, lakini tunajua jambo moja, wewe umetuahidi ya kwamba utatuponya magonjwa yote pamoja na kutusamehe dhambi. Ninaomba yeyote ambaye amegonjeka kwa sababu ya dhambi fulani katika maisha yake, ukamsamehe na ukamponye. Ninaomba uponyaji juu ya maisha yetu, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa mwili. Na Mungu wetu na Baba yetu, ninawaombea wale wanaopitia kipindi cha kudharauliwa, wengine wamekosa kazi. Bwana, ukafungue milango ya kazi, watu wako wakale vizuri, wakakunywe vizuri, wakavae vizuri, wakatembee na magari, wakatembee, wakawe na mifugo ya kukamua maziwa, wakawe na kondoo na farasi na punda na ngamia, kwa sababu vyote vinatoka kwako Jehova. Bariki maisha yetu, bariki kazi ya mikono yetu, bariki watoto wetu, ni uzao wetu ambao umetubarikia kama zawadi kutoka kwako Jehova. Tunakushukuru na kusema ni asante. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa kwenye ibada hii. Ninaamini umezungumza na yeye. Bwana muonekanie, saidie katika maisha yake ya wokovu na kumdumisha. Aliyerudi nyuma kwa sababu ya majaribu mbalimbali, ninaomba siku ya leo akakugeukie na kukurudia, akakugeukie na kukurudia, akakugeukie na Kukurudia, kwa sababu ni wewe njia ya kweli. Yule ambaye hajaokoka ninamwombea hata mchana huu wa leo, hata wale ambao wanaoshiriki nasi kupitia kwa mitandao, Bwana ukasababishe mioyo yao ikasarende mbele zako na kukupokea wewe Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ukawahudumie na kuwasamehe wale ambao wamerudi nyuma. Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye rehema na neema zote. Pengine uko hapa na unajua hujaokoka, nataka nione tu kwa mkono. Unajua hujapeana maisha yako, hakuna wakati umesarenda maisha yako kwa Yesu, nataka nione kwa mkono. Uko hapa haujasarenda hata siku moja. Kuna yeyote ambao unajua hujasarenda maisha yako kwa Yesu, siogope, manake utaogopa nini? Ni maisha yako, huwezi kuogopea maisha yako, na hakuna kitu inafanyika kisarenda maisha yako, ni Yesu tu anaingia ndani. Kuna yeyote ama umerudi nyuma, unajua ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma? Kuna yeyote nikaweza kuomba na wewe ombi fupi? Kuna yeyote pande hii? Kuna yeyote pande hii? Kuna yeyote pande hii? Kaombe na wewe ombi fupi. Kuna yeyote? Siri ni kumkamata Yesu. Amen. Kama umerudi nyuma, sasa mrudie Bwana. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa yale ambayo umetenda. Tukuka milele na milele, inuliwa milele na milele. Wacha sifa zote zikakurudie, na nguvu na utukufu na mamlaka, leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen, amen. Basi nataka tufike hapo. Bwana awabariki sana. Hilo ndilo neno. Amen. Hilo ndilo neno la leo. Likumbuke, litafakari.